Masuala mengine ya afya, viongozi wa muungano wa maafisa tabibu nchini wameshirikiana na kutoa ilani ya mgomo wao unaonuiwa kuanza rasmi tarehe 19 Januari mwaka huu wa 2025 ikiwa serikali haitatekeleza matakwa yao. Aidha, matabibu wameitaka serikali kubadilisha usimamizi wa mamlaka ya afya ya jamii ukipenda SHA, wakidai kwamba mfumo huo mpya wa SHA unawakandamiza.
Solidarity forever.
Maafisa matabibu nchini wameonya kuwa mgomo wao utaanza tarehe 19 Januari mwaka huu ikiwa matakwa yao hayatatimizwa.
To level 6 and even 7 if it exists, I don't think it does in Kenya, will be going on strike. And when we cross that bridge, nothing is going to take us back until we have full implementation.
Matabibu hao wanadai kuwa baadhi ya sheria za mamlaka ya afya ya jamii SHA zinawakandamiza.
The same Social Health Insurance Act now compels every Kenyan to start from level 2 and level 3, where it's only a clinic officer who is the primary clinician you are going to find there. So simply, Kenyans right now cannot be able to access health services because clinic officers have been denied the rights to pre-authorize and to register their facilities. And that is why
Aidha, matabibu hao wamesisitiza kuwa hawana matatizo yoyote na madaktari, ila wamenyoosha kidole cha lawama kwa kundi fulani katika Wizara ya Afya ambacho kinadaiwa kuwa chanzo cha masaibu ya sekta ya afya.
Agenda of privatization, of course, so that they can get money from this scheme. Number two, there are people who have brought their selfish interests. They want to mask everything that is done by clinic officers and take credit so that when the data is taken from SHA, then it will seem like clinic officers do not do much.
Sasa wameitaka serikali ivunje usimamizi wa sasa wa SHA katika juhudi za kuimarisha sekta ya afya nchini. Kughadhabisha ni kuwa baadhi ya wauguzi katika kaunti mbalimbali ikiwemo kaunti ya Homa Bay na Bungoma wameanza rasmi mgomo wao, huku wakitoa wito kwa serikali ya kaunti watekeleze matakwa yao ili warejee kazini. Anastasia Mkabe, TV47.